Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane hewani. Amen, amen. Sijui kama ni asubuhi ama ni adhuhuri, naona bado ni asubuhi. Amen. Kwa wale ambao hawanijui, mimi naitwa Mchungaji Grace Maina, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Mimi ni mmoja wenu na nimekuwa nikipanga kuja kuwatembelea. Wakati mlikuja kwetu tukiwa na Thanksgiving, nilisikia ya kwamba hata nasi tukuje. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Na kuna mama niliambia ya kwamba nitakuja, tutakuwa pamoja kwa ibada next month ikianza. Kwa hivyo mwezi ulipoanza nilikuwa nikuje hiyo Sunday ya mwisho wa mwezi wa Novemba, sikuweza kuja, tukawa tukuje Sunday. Sunday wakati nilienda, kuna kanisa mimi huwa naenda pale Tumaini, mnapajua kama Gachagi. Kwa hivyo asubuhi tuliamuka, Bishop akaenda kama saa 1 na mimi nikaenda saa 2, huwa naenda kanisa saa 2 hapo Gachagi. Tukimaliza ibada Bishop akakuja. Bwana asifiwe. Na Bishop akaniambia Bwana amemnenea twende kanisa Kamwangi. Amen. Kuna kijana tulisimamia harusi 1998, sasa ni mchungaji wa hiyo kanisa, iko huko, sio branch yetu. Na Bishop akaniambia roho yake inasikia ya kwamba siku hiyo twende kanisa Kamwangi. Kwa hivyo mimi nikaweza kutii tu kwa sababu niko chini ya mamlaka, na nikaweza kufuata Bishop tukaenda Kamwangi. Hata sikuambia mchungaji ni wapi nimeenda, lakini nilimwandikia nikamwambia sitaweza kuwa pamoja nanyi. Bwana asifiwe. Kuna wamama tulikuwa tunakuja pamoja nao, kiongozi wetu wa wamama anaitwa Mama Ken, ako Karatina, wako na get together siku ya leo, amenituma niwasalimie. Pokeeni hiyo salamu. Bwana asifiwe. Pia kuna mama wa kanisa hilo letu la Gachagi anaitwa Mama Shiko, tulikuwa tukuje na yeye, na yeye ako Murang'a, wako na get together, ameniambia niwasalimie. Hata hizo mmepokea. Bwana asifiwe. Kuna mama mwingine anaitwa Mase. Mase naye hakupewa ruhusa kazini siku ya leo, anaitwa Mama Munene. Amenituma niwasalimie. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunakuja na hawa wamama watatu, na pia siku ya leo kanisa la Gachagi, nimetoka kanisani, nimemaliza kuhubiri huko kanisa la Gachagi pamoja na Bishop, wamenituma na salamu. Amen. Pokeeni. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ninafurahia Bwana ya kwamba amenifungua. Nilisema ya kwamba hata wa hawa wamama wakiwa committed, mimi nitafika leo, kwa sababu mchungaji aliniandikia Sunday akaniambia kama hukuweza kuja leo, kuja next Sunday. Amen. Na nikasema sitakosa hata kama nitakuwa peke yangu. Amen. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ninamfurahia Bwana ya kwamba amenifungulia mlango, nimeweza kufika. Nimeona hapa mmebarikiwa. Siku yenye nilikuja hapa last time hakukuwa hivyo kuko siku ya leo. Kwa hivyo nimeona baraka za Bwana na ninajua huyu Mungu ambaye hutupeleka from one glory to another ako pamoja nasi hata kwa jambo hili. Karibu sana baba, Mungu akubariki. Karibu sana. Amen. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tuweze kwenda kwa neno la Bwana siku ya leo. Tutasoma kutoka kitabu cha Warumi, Warumi 12 kuanzia mstari wa 9. Amen. Ningeomba nikubaliwe nisome Biblia ya simu kwa sababu ndiyo iko na Biblia yangu Ya Kiswahili. Hii Biblia ingine ni ya Kizungu, kwa hivyo mnikubalie tu nisome hii ya Kiswahili. Kabla tuende kwa Warumi, tafadhali ningetaka tuanze kwa kitabu cha Wakorintho, First Corinthians chapter 13. Amen. Wacha tuanze hapo tumalizie na Warumi. Amen. Bwana asifiwe. Tumefika pale First Corinthians chapter 13. Hii 13 inakuwaga na verses fupi sana, sio mrefu sana, inakuwaga na verse 13. Tunaweza soma ama tufike pale, Roho wa Bwana atatusaidia. Neno la Bwana linasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, mimi ni kitu bure. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niugue moto, kama sina upendo haifaidi kitu. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo haushuhudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni, upendo haukosi kuwa na adabu, upendo hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia mambo yote, huamini mambo yote, hutumaini mambo yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wote. Amen. Hebu tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru sana kwa neno lako asubuhi ya leo. Tunaomba Mungu Baba, neno hili ukatupatie ufunuo juu yake, tusiwe tu watu wa kusikia. Fungua mawazo yetu Bwana, na ili tukawe watendaji wa neno lako. Roho Mtakatifu wa Baba, chukua ushukani na ili ukaweze kutawala mahali hapa na kukutana na kila hitaji, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu upendo. Kama ningekuja last week singeongea mambo ya upendo, lakini niliweza kwenda mission siku ya Alhamisi, na siku hiyo ndiyo Bwana aliweka ujumbe huu ndani yangu nikiwa kwa gari, ujumbe wa upendo, na nimekuwa nikiutafakari, nimekuwa nikifikiria mambo yake kutoka siku ya Thursday, siku ya Friday na siku ya Saturday, jana na hata leo. Bwana asifiwe. Na nilikuwa nimepatiwa pahali pa kusoma penye nimewaambia tufungue Warumi, lakini nikasikia Roho wa Bwana akiniambia sio Warumi, ingawaje tutafika hapo, ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wa 13. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu upendo wa Mungu ni amri kwetu, tuweze kupendana mmoja na mwingine. Huwezi ombea ndugu yako kama haumpendi. Huwezi ombea adui yako kama haumpendi. Na tunaona ya kwamba Katika Wakorintho wa kwanza kuna mambo ambaye tumeona yakinena mahali hapa, vile mwandishi aliweza kuanza vile aliweza kuanza kitabu hiki cha Wakorintho 13, akasema ya kwamba hata nikiongea na ndimi sio tu za wanaume ama sio tu za watu, na pia niongee na ndimi za malaika, kama mimi sina upendo, mimi ni kitu bure. Bwana asifiwe. Kama sina upendo, huyo ni mtu anaongea mambo ya dini, ni mtu ameokoka, ni mtu amejazwa, ni mtu ako na Roho Mtakatifu wa Bwana, lakini anasema ya kwamba kama sina upendo mimi ni kitu bure. Bwana asifiwe. Akaendelea kusema hapo, ameongea mambo ya kiroho, nikinena kwa lugha za wanadamu na hata lugha za malaika, kama sina upendo mimi ni kitu bure. Na nikiwa ninaweza kuelewa mambo ya unabii na niweze kuyajua, kama sina upendo, hata nikiwa na nguvu ya kutoa milima hapa niipeleke huko, kama sina upendo mimi ni kitu bure. Pia akaweza kusema ya kwamba nikiuza mali yangu yote niwapatie maskini, kama sina upendo mimi ni kitu bure. Bwana asifiwe. Alianza na mambo ya ndani, mambo ya kiroho, yale yanatoka ndani yetu. Na mtu mmoja akasema ya kwamba from the abundance of the heart the mouth speaketh. Ati yale mambo yako ndani yetu, mdomo ndio unaongea. Amen. Haleluya, Bwana asifiwe. Na ndio anaongea mambo ya ndani, anasema zile lugha mimi ninaongea, maombezi ninayofanya, kama mimi sina upendo, mimi ni kitu cha bure. Akasema ya kwamba hata nikijua mambo ya unabii na niwe na uwezo na imani ya kuondoa milima, kama mimi sina upendo, mimi ni kitu bure. Pia akasema ya kwamba nikiuza mali yangu yote nipatie maskini, kama mimi sina upendo, mimi ni kitu bure. Bwana asifiwe. Tunaishi kwa sababu ya upendo. Mimi ninakupenda wewe, ninapenda mchungaji, ni sehemu yangu, ninamuombea tangu wakati Bwana alitushikanisha pamoja na yeye mwaka kama wa 94 pale. Amekuwa sehemu yangu, nimekuwa nikimuombea, akibarikiwa nimebarikiwa. Nikija hapa nimeona vile Bwana anafanya, nimebarikiwa kwa sababu kuna upendo, kuna kujali mmoja na mwingine, kuna kuombea mmoja na mwingine, kuna kule kuwa our brother's keeper. Na neno hili linaendelea kusema ya kwamba upendo, Upendo, kuna mambo ambaye tumeambiwa upendo hufanya. Bwana asifiwe. Upendo una mambo ambaye hufanya. Tumeambiwa ya kwamba upendo huvumilia. Tuna yale ambaye tunayajua sana. Tumeambiwa upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni, upendo haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Hayo mambo mengine yote Upendo hauyajui. Amen. Bwana asifiwe. Na ndiyo katika kitabu cha Petro wa kwanza neno la Bwana linasema ya kwamba love covers a multitude of sins, ya kwamba nikikupenda hata nitaweza kufunika mabaya, ndiyo tuweze kufuata yale mema, tuweze kuweka imani, tuweze kuyaombea na tuweze kuona ule upande mwingine. Amen. Bwana asifiwe. Kwa sababu huo ni upendo. Upendo hauna kiburi. Mimi sitajivuna kwa ajili ya kile ninacho, lakini kama nina upendo nitaondoa majivuno. Upendo hautafuti mabaya, hautatafuta kuisha kwako, lakini upendo ulio ndani yangu utakuombea ili uongezeke na uweze kupanuka. Bwana asifiwe. Haleluya. Na mambo hayo yengine yote ambao upendo umesema, na sikuweza kuendelea na kitabu hicho, maana nilitaka twende kwa kitabu hicho kingine ambacho ni cha Warumi, Romans 12, Warumi 12 kuanzia mstari ni wa 9. Neno la Bwana linasema pendo na lisiwe na unafiki. Let love be without dissimulation. Amen. Pendo lisiwe na unafiki. Wakati tunapokuwa na unafiki, tunajifichia mmoja na mwingine, tunajifanya. Unafiki ni kujifanya, eh? Na tunaambiwa ya kwamba pendo ambalo tunalo, pendo la kiungu, lisiwe na unafiki. Roho zetu ziwe wazi mmoja na mwingine. Amen. Haleluya, Bwana asifiwe. Ni neno la Bwana limesema hivyo, pendo lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkaambatana na walio njema na lililo jema. Tuchukie yale mambo maovu. Sijui kwa nini Bwana akanipatia ujumbe huu wa upendo niwaletee. Neno la Bwana linasema kwa upendo wa undugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Mpendane mmoja na mwingine kwa bidii, kwa bidii, si waregevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Amen. Haleluya, Bwana asifiwe. Not slothful in business, fervent in spirit, serving the Lord. Tuwe na mambo ya kuwa na bidii hata tunapomtumikia Bwana. Tukiwa na bidii katika kazi zetu, tutaweza kumtumikia Bwana pamoja na kile ambacho ametubariki nacho. Kwa tumaini, mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Rejoicing in hope, patient in tribulations, continuing instant in prayer. Amen. Hallelujah. Tufurahi, tufurahi na yale Bwana ametupea, tufurahi na yale Bwana ameweka ndani yetu, tuweze kuombeana mmoja na mwingine, na palipo na upendo pana umoja, na palipo na umoja pana baraka za Bwana, kama vile Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 133. Bless them which persecute you, bless and not curse. Wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani. Huo ni mstari wa 14. Tunapowaombea tuwabariki hata wale ambao wanatuudhi. Those who persecute us hawatakosa. Tuweze kuwaombea na tuweze kuwabariki na tusiwalaani, maana neno la Bwana linasema ya kwamba ulimi una nguvu za kifo na mauti na baraka. Amen. The tongue has the power of life and death. Kwa hivyo katika maombi yetu, wacha tuwabariki wale wanatuudhi, wacha tuweze kuwabariki na tusiwalaani. Mstari wa 19 unasema, furahini pamoja nao wana wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Rejoice with them that do rejoice, and weep them that weep. Amen. Tuweze kufurahia kukikuja jambo la furaha katikati yetu, tuungane kwa hiyo furaha. Kukiwa na jambo la kilio, tusiwachwe nyuma. Excuse me. Tuweze pia kuungana na wale ambao wanalia, maana hiyo ndiyo Injili. Na Biblia ikaendelea kusema ya kwamba be of the same mind, mpatane nia zenyu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge, msiwe watu wa kujivunia akili. Be of the same mind one toward another, mind not high things, but mind to men of low estate. Be not wise in your own concepts. Amen. Haleluya, Bwana asifiwe. Ukijiweka juu sana, hautaweza kuhudumia mtu wa chini. Ama ukijiweka katika miaka yako, unaweza kosa kuhudumia hata yule mtoto wa Sunday school na yule mtoto wa junior youth na yule mtoto ambaye ako kwa teenage, kama wewe ni mtu mzima. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba hata sisi wazima, eh? Kama sisi, neno la Bwana huwa linanifurahisha sana katika Titus chapter 2 verse 2 inasemaga ati ya kwamba sisi wamama wazee, maana mimi ni mzee, mimi ni nyanya, eh? Niko na toshosho tuine. Amen. Bwana asifiwe. Nimefika kuwa kiwango cha nyanya, nimefikisha kuwa kiwango cha mama mkwe, eh? Na kwa hivyo neno la Bwana linasema ati sisi wamama wazee tuwafundishe wale wamama wachanga jinsi ya kuwapenda waume zao na kuweza kushughulikia familia zao. Kwa hivyo nikijiweka kwa kiwango cha juu sana, yule mama ambaye ni wa chini sitaweza kumhudumia, na wewe mwana youth hutaweza kuhudumia yule wa junior youth na pia wa Sunday school. Kwa hivyo neno la Bwana linatuambia ya kwamba pahali uko na vile Bwana amekubariki, uweze kuangalia yule ambaye ako chini yako, ujue ya kwamba yeye Mungu anakuhesabia kwa ajili ya huyo ambaye ako chini yako. Mungu ni wewe anagojea, Mungu ni wewe anatarajia, eh?
Hizo viti ambazo hazina watu, Mungu ni wewe anatazamia. Tunapoomba pamoja, tunaposhikana mikono, tunapotoka kwa ajili ya ule umoja, yeye Bwana atalijaza kanisa letu. Bwana asifiwe. Maana tutatoka tukiwa kwa umoja, tukiwa kwa roho moja, tukiwa tumependana, tukiwa tumeomba, tukiwa na nia moja, na yeye Bwana atatenda. Kama vile nimewaambia, neno linasema katika kitabu cha Zaburi 133. Amen. Haleluya, Bwana asifiwe. Msimlipe mtu kwa ovu kwa ovu, msimlipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni mwa watu wote. Amen. Haleluya. Tusilipe ovu. Hata ukitendewa jambo mbaya, wacha kulipisha kisasi, maana hiyo siyo kazi yako. Mungu hakukuumba uwe mtu wa kulipisha kisasi. Alijua utafanyiwa mabaya, alijua utaekelewa, alijua utafanyiwa maovu, lakini hii ni agano la Bwana na pia ni amri. Anasema ya kwamba tusilipishe maovu kwa ovu. Mstari wa 18 inasema, kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Amen. If it be possible, as much as it can in you, live peaceably with all men. Haleluya. Mstari wa 19 unasema, wapenzi, msijilipishe kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Amen. Tusilipishe. Kwa Kikuyu huwa tunasema ndukanerĩhĩrie, na nĩnjiguaga tũkĩrwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũũru. Amen. Haleluya, Bwana asifiwe. Usilipishe kisasi. Ukifanywa vibaya, wacha kwenda ukiapa. Na hapo ndio tumeongea mambo ya kiwango chako na pahali umesimamia. Wacha kwenda ukisema huyo ataniona, atajua mimi ni nani. Hiyo mambo yalikwisha pale msalabani tulipopokea Yesu Kristo, tukawa wana wa Mungu, tukapatiwa uweza wa kuitwa wana wa Mungu, kama vile Biblia inavyosema katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa 10, tulipatiwa uweza wa kuitwa wana wa Mungu. Na ulipoitwa mwana wa Mungu, mambo ya kulipisha kisasi yakakwisha. Usilipishe kisasi, usiende ukiapa, usiende ukisema huyo ataniona, atajua mimi ni nani. Wewe ni nani? Wewe ni mtoto wa Mungu. Tangu ulipompokea Yesu, mambo hayo yalikwisha na tukawachwa tukiwa wana. Amen, haleluya. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utamparia makaa ya moto kichwani pake. Amen, haleluya. Adui yako, adui yako, sijui ni nani anaweza pea adui yake kikombe cha maji. Amen, haleluya. Unajua ni adui, unamgojea pale na kikombe cha maji.
Mstari wa 21 inasema, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Do not overcome evil, but overcome evil with good. Amen. Haleluya, Bwana asifiwe. Na huyo adui wako unapomfanya vizuri, haukuenda ukiwapa ya kwamba nitajilipishia kisasi, lakini mkikutana na huyo adui uweze kumfanya mambo mema. Neno la Bwana linasema ni kama kuweka makaa ya moto kichwani pake na kuachia Mungu mwenye analipisha kizazi, lakini ili aweze kulipisha kizazi. Na hapo tunasema ya kwamba uwepo unaonekana wa upendo. Tupendane mmoja na mwingine. Siku ya leo mimi niko na injili ya upendo. Tupendane mmoja na mwingine, na ili tuweze kuombeana, na ili Bwana aweze kutenda katika kanisa zetu, katika nyumba zetu, katika nchi yetu. Tutashinda uovu na upendo ambaye Bwana ameweka ndani yetu. Na ni lile lililo kubwa sana ni ya kwamba jinsi hivi Mungu alivyotupenda mpaka akatoa mwana wake wa pekee aje afe msalabani, ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kama Mungu alitupenda mpaka akatoa mwana wake wa pekee, hakuwa na mwana mwingine ambaye alibaki naye. Mimi nina watoto wanne. Siku ya leo nikija niambiwe nitoe mmoja, sijui ni mgani ninaweza toa, na hata sina nafasi hiyo. Amen. Haleluya, Bwana asifiwe. Maana hao watoto wanne wote ninawadhamini, wote ninawapenda. Nitasema nimefanya kazi ya kulea, pengine sitakuwa tayari kutoa mmoja, lakini yeye Mungu alikuwa na mwana mmoja peke yake, akamtoa aje afe msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Huo ni upendo mkuu. Mungu ni upendo, Yesu ni upendo, nasi tuwe upendo, tupendane mmoja na mwingine, na ili Bwana akaweze kuonekana ndani yetu. Na hata mtu akikuangalia, hata kama hujamwambia ya kwamba umeokoka, atasema na huyu mama na huyu baba na huyu hukaa anakaa kama ameokoka. Ninatamani kumfuata niende lile kanisa anaenda, maana ninaona hapo pana baraka, kwa sababu maisha yetu makuu sio ushuhuda tunaotoa kwa vinywa vyetu, lakini ni ile lifestyle, ile maisha tunaishi, na hiyo ndio huwa inafuatwa ili Yesu akaweze kuonekana. Je, huyu Yesu ambaye alikuja kwa ajili upendo mkuu, hata yeye akasema, nitatoka Baba kwa kiti cha enzi niende duniani ili nikaweze kumkomboa mwanadamu. Huyu Yesu ataonekana ndani yako. Huyu Yesu atakuhubiri akiwa ndani yako, hata wakati ambaye umenyamaza, wakati hauongei, wakati hautoi ushuhuda. Huyu Yesu ataweza kutoa ushuhuda. Huyu Yesu ataweza kuongea. Huyu Yesu ataweza kuonekana. Ataweza kuenda kwa niaba yako. Ataweza kuenda mbele yako, na ili akaonekane kwa wengi. Tuweze kusimama. Nataka tuweze kusimama, tuangalie maisha yetu. Neno la Bwana linatuambia ya kwamba nijapo sema kwa lugha, kama sina upendo, mimi ni kitu bure. Neno la Bwana likatuambia hata nikiongea kwa lugha za wanadamu na lugha za malaika, Kama sina upendo, mimi ni kitu bure. Nikitoa mali yangu iungue kwa moto, eh? Kama sina upendo, mimi ni kitu bure. Angalia maisha yako tangu pahali ambapo ulianzana na huyu Bwana, kama kuna upendo ambaye unaweza hesabiwa, unaweza onekana, unaweza tenda jambo ya kwamba hata yale yengine yakiwekwa moto, huo upendo utaweza kustahimili na kubakia kama ushuhuda wako. Twende mbele za Bwana tumwambie Bwana kitu. Twende tu mbele za Bwana. Mungu Baba, tunakushukuru, asante kwa neno lako la upendo. Tazama, umeniamuru niongee mambo ya upendo siku ya leo. Nimeweza kuongea pahali ambapo ninaweza Bwana. Roho Mtakatifu wa Baba, ninaomba ukaongee na watu wako Bwana, kanenee roho zao Mungu wetu, kanenee nafsi zao Jehova, ukaweze kuonekana mahali hapa, na ili upendo wako mkuu ukawavutia wengi Baba, walio majirani Bwana, walio mbali, katika jina la Yesu. Rikapasekereribazai rikamayanderebashendereribosaika. We thank you, King of all glory. We worship you, dear Father. We honor thy holy name, O God. We thank you for your love, O King of all glory, that you have loved us with, O dear Father. You have joined us in your love, O King of all glory. Umetuunganisha kwa upendo, umetutoa sehemu mbalimbali, umetuleta pamoja kupitia kwa upendo wako Yesu, na ili tukaweze kueneza upendo katika jina la Yesu. Tunakushukuru asubuhi ya leo, tunaliinua jina lako kuu, tunakwambia ni asante. Haleluya. Ukiwa uko na hitaji kutokana na neno la siku ya leo, inua tu mkono wako juu, nataka kuomba. Inua mkono huo ukiwa unahitaji ya kwamba unamwambia Bwana, leo ni Jamhuri Day, mwaka unaenda kuisha. Mungu Baba, ninakuamini. Mungu Baba, ninakutazamia. Mungu Baba, ninakugojea. Inua huo mkono mbele za Bwana. Ukiwa wewe ni mgonjwa unaumwa, inua mkono wako mbele za Bwana. Ukiwa uko na mahitaji mengine mbalimbali, inua mkono wako mbele za Bwana. Nataka kuomba, hebu tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa upendo wako mkuu, ya kwamba ulimtoa mwana wako wa pekee afe msalabani kwa ajili yetu sisi. Tazama, kuna mikono imeinuliwa kupitia kwa upendo wako Yesu. Kutana na hiyo mikono, ishike hiyo mikono, na ili ukaweze kujibu ombi. Ninainukia kila nguvu, nguvu za magonjwa, nguvu za maradhi, ninaziinukia sasa, nazitangazia kushindwa katika jina la Yesu. Ewe pepo wa magonjwa, pepo wa maradhi, funga virago vyako vyote, rudi kwenye shimo la giza katika jina la Yesu. Inanena neno la uponyaji ya kwamba Mungu Baba utaponya watu wako, waponye kiroho, ponya miili yao, ponya mazingira yao katika jina la Yesu. Kutana na kila hitaji Bwana, wanaohitaji la kifedha uwakawajibu Baba katika jina la Yesu. Wanao mahitaji mbalimbali, waliofinyiliwa, Mungu Baba, ninakuomba ukashuke na ukaweze kutenda, maana wewe ni Bwana. Tunakushukuru asubuhi ya leo, tunakuabudu, tunakwambia ni asante. Pokea sifa na shukurani katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen, amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaweza keti katika uwepo wa Bwana. Bwana awabariki sana. Nimewaambia mimi ni mmoja wenu, mimi ni sehemu yenu.
Tunaomba pamoja na kuangalia mambo pamoja. Bwana awabariki sana. Amen.
Bwana asifiwe. Hebu tumpigie Yesu makofi katika jina la Yesu Kristo. Asante sana Mchungaji Grace, katika jina la Yesu tumeshukuru kwa hilo neno. Tumekumbushwa kuhusu upendo. Wakati wote Roho wa Mungu kutazama, yeye akiangalia kanisa lake, yeye huwa anapatia mtumishi wake ule ujumbe anataka watu wake wajue. Yeye aliweza kutumwa na ule ujumbe kuhusu upendo. Wewe umesikia neno hilo, unajua ni sehemu gani umeenda chini kuhusu upendo. Kuna upendo kuhusu bwana na bibi, bibi na bwana yake, wazazi na watoto, majirani kwa majirani. So ni wajibu wako vile Roho wa Mungu amefika uweze kutengeneza na ili uweze kupokea baraka. Tumeshukuru sana kwa hilo ujumbe. Tunasema Mungu akubariki, Mungu akushindanie. Wakati huu ni wakati tunaelekea Krismasi, na unajua kuna mambo mengi huambatana na Christmas. So unahitaji upendo wa Kristo na ili Bwana akupatie neema ya kuweza kukutana na wakati huu. Tumeshukuru sana. Tunasema Bwana akubariki na akushindanie. Na karibu tena, kama vile ulikuwa umepanga mtembee na wale wamama wengine, you are most welcome. Yeah, so na pia upeleke salamu zetu kwa Bishop pamoja na wale wengine wote tunawapenda katika jina la Yesu Kristo. Mzidi kuwa na upendo huo na pia mtuombee. So ningependa vile tumekuwa na mchungaji mahali hapa, nataka uweze kuwa sehemu ya baraka. Wakristo wengi jambo hilo ni kujifundisha, tunatakana kujifundisha. Wakati mgeni anakuja kwa kanisa, ni mzuri unakuwa part ya hiyo baraka. Hiyo mgeni anapoenda, hebu imagine ukile na kile na nduthi.